Okay. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo na tuko hapa kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe. Kulikuwa na baadhi ya maswali zamani walikuwa wanasema mbona WCB ubalozi ni Diamond, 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 Diamond. Nashukuru kwa leo tunaonesha tunafungua mlango mwingine na wasanii wengine wa WCB wanafanya kazi, na wiki ijayo tutatangaza balozi mwingine ambaye anatoka WCB pia msanii, na hii ni kuonyesha ni jinsi gani nafasi zipo kutokea katika lebo ya WCB, na tunashukuru sana ushirikiano wenu media, kwa sababu nyinyi ndio mlikuwa mnatupa changamoto sana, kwa sababu mnakuja wakati wa maswali mnauliza mbona wasanii wengine wa WCB hawawi mabalozi wa brand zingine, ile ni Diamond tu peke yake. Tunashukuru sana kwa zile changamoto mlikuwa mnatupa, mlikuwa mnatumiza vichwa sana kiukweli. Bila nyie nadhani vitu vingine visingefanikishwa. So nawashukuru kwa hilo, kwa kututia changamoto kwa hizo. Asanteni sana na asante sana Tanga Fresh kwa kuliona hilo na kuona opportunity hiyo, na nadhani kwa nafasi ya Mbosso na ladha za nyimbo zake zinafikisha palipo maziwa yenu yatapofika, kwa sababu ni msanii ambaye ukiacha Diamond ni msanii ambaye amepiga show Madagascar na ni msanii wa WCB ambaye kafanya show nyingi Komoro hata kuliko hata Diamond mwenyewe. Nadhani maziwa yenu yatapata nafasi kubwa sana kama mnafikisha kule, basi matangazo yenu yatafika vizuri sana kule. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo na asanteni sana, tuendelee.
Basi naomba kwa nafasi hii tumkaribishe Mbosso aweze kuzungumza kwanza kabla hatujafikia suala la kusaini mikataba.
Mic ipi? Hii. Hii.
Hiyo hapo mwanzo.
Hii.
Hiyo.
Eh?
Hiyo.
Ndio.
Hapo fresh.
Habari za saizi, na imani wote mko salama. Awali kabla ya yote ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema. Nimeamka vizuri nikiwa na furaha bashasha tele. Nimefurahi pia kukutana na viongozi wangu leo hapa, na imani tunaenda kufungua milango mingine mikubwa zaidi na zaidi. Lakini pia niwashukuru ndugu waandishi wa habari wote ambao mlikuwa na shughuli zenu pengine, lakini mmeacha na mmekuja kusikiliza leo Bwana Mbosso katuitia kitu gani. Kwa hiyo nawashukuru sana na Mungu awabariki sana sana kwenye kazi zenu, maana bila nyinyi kuwepo hapa sidhani kama kungekuwa na haja ya sisi kuandaa hiki tunachokiandaa leo. Kwa hiyo nawashukuru sana waandishi wa habari wote wa media mbalimbali. Tatu, ningependa kuwashukuru Tanga Fresh. Ili ni kubwa sana kwa sababu wasanii tupo wengi sana, tunaimba vizuri, tunafanya vizuri, tuna fan base kubwa, lakini mpaka wamemwona Mbosso manake kuna kitu wamekiona ndani yangu. Nashukuru sana kwa nafasi hii, ni kubwa mno, na iheshimu na naahidi nitaifanyia kazi kweli kweli. Mbali na hivyo, kwa haraka haraka
Nakata maiki na mimi niko.
Okay, fundi mitambo nani atuwekee sawa?
Salamu huyo.
Nani amesema?
Endelea, endelea, endelea.
Okay, sawa.
Kuna maiki hapo zetu mzee.
Mbali na hivyo, nirudishe tena shukrani zangu za dhati kwa Tanga Fresh kwa sababu kwa haraka haraka tu nimeenda kujaribu kufuatilia tangu kuanzishwa kwa Tanga Fresh mpaka kufikia leo kuna zaidi ya miaka 23. Tanga Fresh imeanzishwa mwaka 1997.
Mlio wa watu hapa.
Ukizungumzia 97 manake mimi nina miaka miwili hapo. Sio kama unanielewa. Kwa inajitosheleza kabisa kusema kwamba maziwa ya Tanga Fresh ni maziwa bora kwa sababu yana muda mrefu sana. Sidhani kama kuna aina ya maziwa ambayo yana muda mrefu kwenye maisha yetu ya kila siku. Ukiachilia hivyo, kama nilivyokuambia mimi umri wangu na Tanga Fresh, yani naweza nikasema yamenilea, naweza nikasema kwa namna moja au nyingine. Ni maziwa ambayo nayajua tangu nakuwa, kuanzia napata akili timamu mpaka leo hii. Kwa hiyo labda ningewashauri ndugu zangu waliokuwa majumbani, waliokuwa wanatuangalia muda huu au watopata bahati ya kuangalia interview na mahojiano haya kwamba maziwa Tanga Fresh ndio maziwa pekee ambayo unaweza ukanywa na kuboresha afya yako kwa uhakika. Sio tena unakunywa maziwa mpaka waambiwe eti umekula sumu. Bwana mtu kanywa sumu na akiwa sio hivyo. Kunywa maziwa kwa ajili ya kutengeneza afya yako. Mbali na hilo lakini naweza nikasema pia Tanga Fresh ni maziwa.
Maswali tutaanza kwanza kuchukua maswali matatu matatu, alafu yatajibiwa, alafu tutauliza tena kwa mara nyingine.
Wewe mnaongea nyuma huko, maziwa mmekunywa?
Karibu dada pale.
Asante. Mimi naitwa Feti, natokea HBTV. Swali langu linaenda kwa Mbosso au Salamu kwenye hapo usainiji, kwenye kusaini mkataba. Nimeona umepata kumwelekeza tu Bwana Mbosso saini hapa, akasaini. Mbosso, ulikuwa unajua mkataba huu una contain vitu gani?
Of course yes. Of course yes. Of course yes. Mpaka umeona tumearrange hiki kitu tupo hapa. Manake ni mambo ambayo tusha discuss, tushakubaliana na tushayaona. Haiwezekani eti niwaite waandishi wa habari wote hawa nije kusaini kitu ambacho sina uhakika nacho. Kwa tuko vizuri dadangu, ondoa shaka.
Nadhani kingine katika jibu lako hilo, ukiniona niko katika kitengo sehemu kama hicho, ujue nishapitia mikataba mara 33,262,000.
Kabisa.
So, okay. Mimi naitwa David Gumbo.
Sawa.
Nitaka kufahamu tu mkataba huu labda unaenda wa miaka mingapi?
Swali.
Mkataba nadhani sio vizuri kusema, lakini naweza kusema lazima mkataba wote tunafanya hasa kupitia wasanii wetu lazima uwe na kuanzia mwaka mmoja na possibility ya miaka mitatu pamoja.
Jamani, tunapokea kwanza maswali matatu then yanajibiwa. Unapouliza swali, elekeza swali kwamba unaelekeza swali kwa nani, then baada ya hapo matatu tutajibu, alafu tutaendelea tena. Karibu hapa kaka.
Sawa. Mimi nitakuwa na maswali mawili na yote yanaweza akajibiwa na Salama ama na Mbosso mwenyewe. Okay. Kwanza kwa Salama. Kwa kawaida tukikuona wewe tunajua biashara kama ambavyo umesema. So tutatamani pia kujua Mbosso anakutana na dili ya kwanza kabisa kwa shilingi ngapi kama itawezekana kui disclose. Lakini mbili, wasanii wanakuwa kila siku. Thamani ya Diamond ya mwaka jana ni tofauti na mwaka huu inakuwa. Mnawezaje kukaa kwenye mkataba katikati, as in mkataba labda miaka mitatu, mkaendelea kuivalue thamani ya msanii kadri anavyokuwa? Mbosso anasaini labda mkataba wa miaka mitatu, lakini Mbosso wa mwaka huu atakuwa labda ana value mara mbili mwakani. Dili inaweza ikabaki vile vile kwenye hela labda ndogo na vitu kama hiyo. Mnawezaje bado una thamani na faida?
Okay. Asante sana. Nadhani maswali ni mazuri. Swali la kwanza, kutaja kiwango sio vizuri siku zote. Hata nadhani hata wewe unapomuonga msichana wako hutaki mama yako mzazi aweze kulijua swala unatoa kiwango gani. Unajua hiyo? Kwa hiyo ni vizuri kukeep amount separate. Lakini swali la pili ni zuri zaidi. Nachomaanisha kuwa tunaposema miaka miwili mitatu, unaposaini mkataba mara nyingi lazima uwe na nafasi ya kureview terms every year. Uwe na nafasi ya kureview terms zako na nini ambacho ukiona thamani yako imepanda kiasi fulani, basi una uwezo wa kukibadilisha. Ndio maana ya kureview terms every year. Lakini unaweza kusaini mkataba hata miaka 10.
Mkataba na Mbosso
Lakini kila mwaka mnakaa chini, lakini inapofikia kama terms unataka kuzibadilisha, lazima utoe notice 3 months before, miezi mitatu kabla, kuwa unahitaji kureview terms zako.
msanii Mbosso kuwa kama balozi wao walivyokuwepo hapa. Msanii Mbosso anakuwa balozi wa Tanga Fresh.
Lakini usipotoa notice hiyo, kumbuka mkataba wako utakuwa automatically umejirenew tayari. Kwa hiyo unaendelea. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kuelewa.
Na ndo hivi sasa hivi nazituma sasa hivi hapo, mwambie aje aingie tu awashe data.
Kwa hiyo tunavizingatia sana. Asante. Hii mic
Kwa
Naam. Halo.
ifanye kazi.
Kwa majina
nazituma na hizo.
naitwa Ali Thabiti. Na ripotia ni RFM ya Mtwara. Mimi nilikuwa na swali kwa Tanga Fresh. Kwa nini Mbosso safari hii na asiwe mtu mwingine? Lakini pia swali jingine kwa Mbosso, kwa meneja yake Mbosso ambaye amekuja kuwakilisha hapa. Katika mkataba huu, je, Mbosso yeye atafaidika kwa asilimia ngapi na nyinyi WCB kwa asilimia ngapi? Kwa maana vipi? Mara nyingi vitu kama hivi baadaye huwaga vinatokea, mambo yakishavurugikana utasikia oh, niliingia mkataba na kampuni fulani nilitangaza biashara yao sikupata chochote. Sasa tutaka tufahamu naye atanufaika kwa kiasi gani. Asante.
Hii mic ifanye kazi, betri imeisha. Betri imeisha. Nadhani Tanga Fresh ungeanza swali lako la kwanza.
Asante sana kwa swali zuri.
Lakini kabla sijajibu swali hilo, niombe ruksa nijazie kwenye lile swali ambalo limeulizwa kwa aidha Mbosso au Salamu, kwa sababu najua litarudi kwangu baadaye.